Inna alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil mursalin walhamdulillahi aidan wahidil qahhar alaziz alghaffar muqawwiru llaila ala nnahar tadhkirati liuli lqulubi wal absar wa tabsirati lidhawili lalbab wal i'tibar wa nashhadu an la ilaha illa Allah barru karim arrahufu rahim wa ashhadu anna sayyidana Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Na mwanzo kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kufika mpaka sehemu kama hii studio kwa minajili ya kufanya da'wa. Na cha pili tena tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupea afya, kuturuzuku tukakuwa miongoni mwa wale ambao wako uhai. Naam, katika siku ya leo, darsa ya leo tunamwalika Sheikh Abbas. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Umeshindaje ustadh?
Alhamdulillah, yako ustaz?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah.
Naam, kwa mara mingi nasikia watu wakisema Imam Abbas, Imam Abbas ako wapi Imam Abbas? Kwa siku ya leo, hebu nieleze imam ni nani? Maana nimesikia watu wengi, hata yoyote ambaye atakuwa amevaa kanzu kutoka nje sasa atakuwa imam katika dunia ya siku hizi. Hebu tueleze leo imam nani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma inni a'udhu bika an ushraka bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana ya arhamar rahimin. Neno imam lina maana nyingi ama liko na maana tofauti.
Naam,
Kwa uchache ama kwa muktasari, imamu maana yake ni kiongozi.
naam.
Sasa na uongozi umegawanyika, kuna mtu ni kiongozi nyumbani kwake, kuna mtu ni imamu katika kazi zake, kuna mtu ni imamu ama ni kiongozi kwa kuwasimamia watu, na pia kuna mtu ni kiongozi katika masuala ya kuendesha ibada, bi maana yule ambaye anaongoza waumini katika ibada,
Kwa hivyo tu imam sio tu yule ambaye anaendesha ibada.
siye peke yake huyo. Yaani kiufupi tu maana yake imamu ni kiongozi. Sasa inategemea ni kiongozi wa sampuli gani, wa aina gani, ama ni kiongozi amesimamia uongozi nafasi gani au mahali gani. Sasa tunaposema wengi wanajua imamu tu ni yule ambaye tu anaendesha watu ibada msikitini, wengi wanajua ni hivyo tu, lakini kwa ujumla imamu ni kiongozi, kiongozi mtu wa nyumbani, kiongozi katika sehemu zako za kazi, kiongozi kutawala sehemu fulani, labda ni jimbo fulani, wilaya fulani, mtaa fulani, kitongoji fulani, huyo ni kiongozi.
Mm. Mm.
Lakini sasa imamu wa leo tutaikumsudia kumzungumzia ni ule imamu ambaye anaendesha ibada, kuwaongoza waumini katika ibada yao.
Naam, sasa imamu umekwisha eleza kwa lugha ya Kiswahili ni kiongozi. Kwa siku ya leo tukiongelea kiongozi wa msikiti, tunapata kunao watu wawili ambayo wanaendesha hii maswala ya ibada katika msikiti, imam na tena kuna muadhin. Kati ya imam na muadhin, unaweza kutueleza muadhin ni nani na imam ni nani, kazi yake katika msikiti?
Hawa watu wawili wana kazi maalum msikitini.
Naam,
Msikiti ni kwa ajili ya ibada, na hawa wana kazi maalum msikitini, bi maana wao ndio wanasimamia uendeshaji wa ibada.
naam,
Kwa imamu ni ibada, ni kazi, na kwa muadhini pia ni ibada na ni kazi maalum.
naam,
Sasa imamu ni yule ambaye anawaswalisha watu, muadhini ni yule ambaye anaadhini nyakati zikiingia za swala, huyo ndiye muadhini.
naam,
Na watu walipata bahati ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuja katika hadithi Mtume anasema kwamba alimamu dhaminu, imamu ni mwenye kuaminiwa, walmuadhinu mu'tamanun, na muadhini ni mwenye dhamana, mwenye amana.
naam,
Allahumma arshidil aimma waghfir lilmuadhinin.
Amin.
Unaona, kuonesha majukumu haya ya kuutumikia msikiti au kuendesha ibada katika msikiti, mpaka Mtume salam akawaombea dua watu hawa wawili, akasema Allahumma arshidil aimma, ewe Mwenyezi Mungu waongoe waongoze maimamu, waghfir lilmuadhinina, na uwasamehe waadhini, wale wenye kuadhini nyakati za sala zikiingia.
Naam. Amin.
Na mbona sasa muadhini amesamehe, ameombewa dua ya msamaha?
Naam.
Kwa sababu inapoingia wakati wa swala, yeye ndiye anaadhini na kuwafahamisha waumini, jamani, adhana wakati wa sala umefika.
Imeingia.
Haya, wale ambao wako katika majumbani, wakina mama wasimame na waswali, wanaume wakuja msikitini tuswali pamoja jamaa. Na pia jukumu nyingine pia, wakati wa kuingia ile alfajiri swadiq, ile alfajiri ya kweli kwa wale wafungaji, anapoadhini hiyo muadhini hiyo adhana ya pili, tayari bi maana alfajiri swadiq imeingia, kwa sababu alfajiri zimegawanyika mara mbili.
Naam.
Kuna alfajiru alkadhibu na alfajiru aswadiq.
Naam.
Alfajiru alkadhibu ni ile ya kwanza, ile inapoadhiniwa kwa ajili ya istikhdad, kwa ajili ya swala, kupata maandalizi kwa ajili pia watu ambao wana nia ya kufunga wajiandae kula sahur, mshaona daku.
Naam.
Sasa anapoadhini ile adhana ya pili ya alfajiri swadiq, bi maana ambia tayari muda wa alfajiri umeingia, kama ni kula sahuri hakuna kula tena sahuri. Na pia wakati ule wa magharibi, wakati wa kufuturu pia kwa wale wafungaji, anapoadhini bi maana tayari ameshahakikisha kwamba jua limezama na wakati huu ni wakati wa kufungua. Kwa sasa wale wafungaji wanafungua. Sasa yeye haya mambo yeye ni mtu mwenye dhamana ama mwenye amana ya kuchunga wakati, wakati kwa ajili ya swala, wakati kwa ajili ya mfungaji, wakati wa daku, wa sahur na wakati wa iftari.
Naam.
Sasa alimamu dhaminu, imamu ni mwenye kuaminiwa, walmuadhinu mu'tamanu, na muadhini ni mwenye dhamana. Allahumma arshidil aimma, e Mwenyezi Mungu waongoe maimamu, waghfir lilmuadhinina, na uwasamehe waadhini, kwa sababu huenda pengine wakakosea wakadhini kinyume na wakati. Wale ambao wamefunga si watakuwa wamefungua kinyume na wakati, na ule wakati wa sahuri akiadhini kinyume na wakati, si atakuwa amekosesha watu kupata haki ama suna ya daku.
Naam. Naam.
Na wale ambao wako katika majumbani akiadhini kwa ajili ya swala, kama taadhini kinyume na wakati, si atakuwa amewakosesha watu swala zao, kwa sababu swala haijuzi kinyume na wakati. Sasa akiadhini kinyume na wakati, watu wakiswali, na atakuwa amewakosesha watu ibada yao, haitosihi wakati huo, kwa sababu ameadhini kinyume na wakati na swala imeswaliwa kinyume na wakati. Sasa huyu Mtume akamwambia dua ya msamaha, dua ya maghfira, huenda pengine akakosea wakati na akawa amewapelekesha waumini Waislamu kimakosa kinyume na vile ilivyotakikana, kwa sababu yake yeye ameadhini kinyume na wakati.
Na hipi bora kati ya muadhin na imam?
Wote wana ubora, wote wana fadhila.
Naam. Naam.
Kwanza Mtume kawaombea dua wote wawili, hajamwacha muadhini nyuma wala hajamwacha imamu nyuma, wote wana ubora wao. Sasa na katika ubora wa muadhin ni vile yeye ndio atakuwa mtu mwenye shingo ndefu siku ya Kiyama, na pia kila chenye kusikia sauti ya muadhini kinamwombea msamaha na rehma muadhin. Viumbe katika nchi kavu, katika bahari, samaki wanamwambia dua ya msamaha na rehema muadhin, kile kitu ambacho kimefikiwa na sauti yake.
Mashallah.
Ndio maana muadhin anatakikana anapoadhini aadhini kwa sauti kubwa, ili sauti yake iende masafa marefu, ndio viumbe vingi vipate kusikia sauti yake na apate dua ya viumbe hivyo, ile dua ya msamaha na ile dua ya rehema, naona ya rehema.
Naam.
Lakini sasa ukienda katika maelezo ya maulama wale ambao walisema kwamba muadhini ndiye bora na wengine wakasema bora ni imam, kwa sababu amechukua kazi wadhifa wa nani?
Imam.
Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Mtume ndiye alikuwa imam.
Kweli.
Hakuna aliyepata kumswalisha Mtume katika uhai wake wote, yeye ndiye alikuwa akiswalisha watu mpaka mauti. Sasa maimamu wamechukua wadhifa, wamechukua kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo sasa maulama wanasema kwamba imamu ndio bora kuliko muadhin.
Naam. Na basi kwa kuadhini ama kukuwa imamu, je, inajuzu kwa wanawake pia kutekeleza jambo kama hili kama kupiga adhana na kuongoza swala?
Adhana kwa wanawake haikutiliwa sheria, hata iqama pia wao si sheria vile, wanaweza hata wakaswali bila hata iqama, adhana bila iqama wanaweza wakaswali. Naona haki sasa, na pia wanaweza pia wakaswalishana wao kwa wao, imana wakapanga safu moja wote wakawa sambamba kwenye safu.
Naam.
Hakuna mwanamke ambaye ule imamu wao hakuna kusema eti ataenda mbele kama vile mwanaume. Ni kinyume na wanaume, watakaa wote katika safa, na ule ambao umemchagua kuwa ni imamu wakati huyo atafanya aje? Atawaswalisha, alikuwa wote wako katika safa moja. Mshaona ni tofauti na sisi wanaume, mmoja anaenda mbele, imamu mwenyewe, na mamumu anakaa nyuma yake.
Naam.
Kwa sasa inafaa mwanamke kuswalisha nini? Kuswalisha wanawake wenzake na sio mwingine yote isipokuwa tu wao kwa wao wataswalishana.
Huku wakiwa peke yao wamekubaliwa kutoa ile sauti, kwa mfano katika hizi swala za kutoa sauti kama kwa mfano subhi, maghrib pamoja na ishai. Je, wanakubaliwa wanawake kuswalisha wao kwa wao wenyewe kwa sauti ya juu?
Ndio anapoteuliwa mmoja wao kuwa imamu, basi yule ambaye anawaswalisha itabidi ainue sauti kiasi ambacho wale wenzake watasikia ile sauti yake, na sauti yake itakikani sikike na hadi huko nje, labda eti wapewe na spika, watumie spika.
Naam.
Hapana, haitofaa. Ni wao kwa wao, hata kama patakuwa spika msikitini, haitofaa kutumia zile spika, hawatozitumia kwa sababu ile sauti yao haifai iende nje huko isikike na wengine na wanaume wengine. Umeshaona, japokuwa sauti ya mwanamke sio aura, sio uchi. Kinachokatazwa kwa mwanamke ni kulegeza sauti, kulifanya nyororo, kulilegeza legeza lisije likawatamanisha wanaume. Lakini sauti kama sauti ya wanawake kusikika sio ubaya, lakini sasa ni vile pengine labda pengine pakaingia fitina. Sasa wao wanaposwalishana tu watasalishana kwa sauti ya kawaida. Ule imamu ambaye amechaguliwa atapandisha sauti kiasi ambacho wale ambao wako pamoja naye wasikie kile kisomo chake.
Na hivi tukiwa basi mchanganyiko wa wasichana kwa wavulana, hivi wanajuzu kuchagua imamu kuwa msichana?
Msichana haruhusiwi kuwa imamu wa wanaume kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisa, wao ndio wasimamizi wamewatawalia mambo yao wanawake wanaume. Sasa yetu kile ambacho itatakikana ni wanaume watachagua imamu wao mwanaume, alafu na wale kama ni wanawake watafuata imamu mwanaume, ama tu wanawake wao wenyewe tu wakiswali peke yao, wachaguane wao mmoja wao au imamu waswali hivyo hivyo, ndivyo inavyotakikana.
Na basi ni kina nani inafaa huu imamu wao?
Yule ambaye ana haki kuwa imamu zaidi kuliko mtu mwingine yote ule ni yule ambaye amenani hii amehifadhi zaidi, ambaye ana usomaji wa kusoma Qur'ani zaidi.
Naam.
Imekuja hata katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, yani awaongoze au awaswalishe watu yule ambaye ni mjuzi zaidi wa kusoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, yani yule ambaye ni mjuzi ama wa kusoma kitabu cha Allah zaidi, huyo ndio anafaa kuwa imamu wa watu, kuwaswalisha watu.
Naam.
Fa in kanu fil qiraati sawaa, ikiwa kama katika usomaji wa kisomo wanalingana, basi faalamuhum bisunna, basi yule ambaye atakayekuwa na haki ya kuwaswalisha watu yule ambaye anaelewa suna zaidi, anayejua suna za mtume zaidi kuliko mwingine ama kuliko wengine. Fa in kanu fi sunnati sawaa, na ikiwa pia katika suna wanalingana, basi fa aqdamuhum hijra, basi atangulizwe yule ambaye aliyehama zaidi mbele ya wengine.
Naam.
Fa in kanu fil hijrati sawaa, na pia ikiwa kama katika hijra wote waliama wakati mmoja, basi fa aqdamuhum silman, basi yule ambaye atakayewatanguliza kwa imamu ni yule ambaye aliye silimu kabla ya mwingine.
Naam.
Bimaana hapa na fi riwaya sinna, yule ambaye atakayekuwa ni mkubwa kwa umri ndio atafaa atangulie kuwa imamu.
Umri.
Ala kuli hali, katika hadithi imetajwa mambo manne ambayo yanafaa kuangaliwa. Yule ambaye atakuwa ni mjuzi zaidi wa kusoma kitabu cha Allah, na kama wakiwa sawasawa katika kusomaji wa Qur'ani, ataangalia yule ambaye ni mjuzi katika sunna, na ikiwa wako sawasawa katika sunna, ataangalia yule ambaye alihama mbele ya mwingine, na ikiwa wote walihama kwa wakati mmoja, basi ataangalia yule ambaye alisilimu mbele ya mwingine, ama yule ambaye ni mkubwa kwa umri mbele ya mwingine. Kwa hiyo ndio nafaa, hizi ndio njia ambazo zinafaa kuangaliwa ni nani atakayetangulizwa katika kuwa imamu. Lakini sasa hapa sasa maana ya aqra'uhum likitabillah, yani yule ambaye ni mjuzi wa kusoma kitabu cha Allah.
Naam.
Maulama wametalifiana wakasema kwamba ni yule ambaye anajua tu kukisoma tu, yani yule ambaye kisomo chake ni kizuri cha Qur'ani, sawa, anasoma vizuri Qur'ani, huyo ndo anafaa kuwa imamu. Na wengine akasema si hivyo, sio huyo ambaye anakusudiwa, ni yule ambaye anaijua Qur'ani, anajua fiqhi ya ile swala. Unaona, fiqhi ya ile swala, ana elimu na ile swala ambayo anaiswalisha.
Naam.
Sasa kama kwa sababu sasa, kama tu ni mtu ambaye tu amehifadhi tu Qur'ani tu ama anajua tu kusoma tu Qur'ani tu, lakini hana fiqhi, hana elimu ya ile ibada yake ya swala, huyu atafaa kutangulizwa. Sasa ambaye sasa kumbe sasa makusudio kwa maulama wengi wanasema kwamba ni yule ambaye anajua fiqhi, anajua zile hukumu za ile ibada yenyewe. Nikikosea hapa nitafanya aje? Nikikosea nguzo nitafanya aje? Nikikosea wajibu nitafanya aje? Yani mtu anakuwa na yule ambaye mwenye kuijua ile ibada ya swala ndio anafaa kutangulizwa kuwa imamu, sio yule tu ambaye anajua tu kusoma tu, kwa sababu wengi wamehifadhi Qur'ani na wajui hukumu ya swala, hawajui.
Swala. Kweli.
Anasoma tu amehifadhi Qur'ani, lakini mambo ya hukumu ya Qur'ani ama hukumu za swala hazijui. Sasa huyu sio ambaye anayekusudiwa kulingana na kauli za maulama wengi, japokuwa kuna itilafu, kwa sababu ambaye tu anajua kusoma Qur'ani, mwenye sauti nzuri, huyo ndio anafaa kuwa ni imamu.
Naam.
Lakini yule ambaye anajua fiki, anajua swala, ndio anafaa kuwa imamu, kuongoza watu, kutangulizwa.
Na basi hipi hukumu ya yule imamu ambaye ni mwovu, ambaye anasema kile ambacho yeye hakifanyi?
Imamu kama atakuwa muovu, sala yake ni sahihi, sala yake ni sahihi, na pia sala ya wale maamuma itakuwa ni sahihi, bimaana itaswihi.
Naam. Sahihi.
Mshaona?
Naam.
Lakini kama imamu atajulikana kwa uovu, tukamjua huyu imamu ni imamu, lakini ana mambo yake ya uovu, kama kuna njia za kumwepuka ni bora zaidi kumwepuka ukaswalia mahali ingine.
Naam.
Mshaona? Lakini tu kama tu utampata hapo ndio anaswalisha na wewe umeingia msikitini, usema ah, bwana ule imamu namjua kwa uovu fulani, kwa hiyo kwa mimi nimeingia msikitini sifai kuswali nyuma yake. Hapana, utaswali nyuma yake, swala yake ni sahihi, na pia swala yako wewe maamuma ambayo utakasali nyuma yake pia itakuwa ni sala yako ni sahihi, maadamu kama atapatia akachunga zile nguzo za swala, zile wajibu za swala, sawa, akaswali swala vizuri akapatia, hakuna shida kuswali nyuma yake, inakubalika, inasihi.
Sahihi. Na basi je, imam akikosa katika swala inaathiri maamuma?
Imamu anaposwali katika swala na akakosea
Naam.
basi mzigo wa swala hile utakuwa ni kwake, bimaana yeye hatokuwa, bimaana wale maamuma hawatokuwa sala yao ni kwamba haitoharibika kwa sababu imamu cheme swala yake eti kwa sababu imamu amekosea. Bimaana imamu akikosea, kosa ni kwake na dhambi ni kwake, na wale maamuma hawana shida yoyote, sala yao bado ni sahihi maadamu wameiswali wao kwa usahihi, wamesali kwa usahihi.
Naam.
Hata kuna hadithi imekuja nasema kwamba al-imamu dhaminu, imamu ni mwenye kuaminiwa, fa in ahsana falahu walahum, ikiwa kwamba ataisali sala yake kwa uzuri, basi ana ujira na wale maamuma pia wana ujira.
Naam.
Wa in asaa, na ikiwa kama atakosea katika sala yake imamu, yani fa alaihi wala alaihi, basi madhambi ni kwake na wala madhambi hayaji kwa maamuma eti kwa sababu imamu amekosea.
Sasa imamu akikosea swala, sasa kwa mfano Nimesikia ya kuwa imamu ikiwa anaswali akasimama katika ile, pengine watu walikuwa wanaswali raka nne, ye akasimama katika raka ya tano. Je, inajuzu wale ambao maamuma wakae chini wakamwongoje imam baada ya kumjulisha imam ya kuwa amekosea? Je, wao pia watasimama pamoja na imam waendelee katika ile rakaa ya mwisho ya imam, ama wao watakaa wakiongojea imam?
Imamu anaposwalisha swala na kakosea kibahati mbaya, raka ya nne yeye akajua kama ni raka ya tatu, kumbe ni raka ya tano.
Naam. Naam.
Na nyinyi maamumu mnajua bana, hii raka hii ndio raka ya mwisho ya nne, lakini imamu yeye anajua, yeye anafikiria kwamba hii ni raka ya tatu, akasimama anaenda ngapi?
Naam. Ya tatu.
Ya tano, kumbe ni ya nne ndo alikuwa amefikia.
Naam. Naam.
Sasa nyinyi kwa kuwa nyinyi maamuma mna uhakika kwamba hii raka tumefikia ni raka ya nne na imamu amesimama ameenda raka ya tano, maana ameongeza.
Naam.
Sasa nyinyi hamtofaa kumfuata, mtaketi hapo, mtamsubiria yeye atapanda aende rukuu, ainuke kutoka rukuu aende sijida, alafu awapate hapo kwenye tashahudi, alafu ndo mwende naye akitoa salamu mtatoa nani akinani, itabidi sasa yeye nani, kwa kuwa yeye atakuwa amekumbushwa, atatoa sasa, kumbe nimesahau. Sasa itabidi alete sijida tusahau, atatoa zile sijida mbili za kusahau, atasujudu kabla ya salamu kwa kuwa amezidisha, ni ziada. Atatoa atasujudu zile sijida mbili kabla ya salamu, na baada ya hapo pia na nyinyi pia mtamfuata kisujudu, mtamfuata, alafu na pia akitoa salamu mtatoa nyote kwa pamoja salamu. Bi maana kama ataenda rakaa tano akazidisha ile raka ya ziada, nyinyi hamtomfuata, madamu najua hii raka ni raka ya tano na kuna sala ya raka tano, mtakaa hapo chini mkimngojea, mkimsubiria ndio mpate kumalizana naye sala.
Naam, kwa mfano sasa mimi nimeenda kutembelea rafiki yangu na pale nikapata yeye ndo baba nyumba. Je, mimi nani hanasihi kuswalisha pale? Kwa mfano tuseme mimi ama yeye amenishinda kiilmu ama pengine mimi nimemshinda kwa ilmu ya Qur'an, najua kukisoma kwa vizuri. Je, mgeni anaweza kukua imam katika hiyo nyumba?
Unapokwenda mahali kwa nyumba ya mtu fulani na bwana wa nyumba hiyo yuko hapo, hakuna mtu anaruhusiwa kusalisha isipokuwa yule mwenye nyumba mwenyewe.
Naam. Naam.
Umeshaona?
Naam.
Isipokuwa tu yule mwenye nyumba ampendelee fulani fulani tuswalishe. Bi maana ruhusa ya kuswalisha itatoka kwa mwenye nyumba, kwa sababu ndio kiongozi wa hapo. Kama atampendelea fulani tuswalishe ni sawa, na kama atampendelea yoyote katika waliofika hapo kwake, yeye ndio bora na aula na ana haki zaidi apite mbele, yeye kama bwana wa nyumba hiyo, yeye kama kiongozi wa wapo nyumbani, awaswalishe wale wageni wake ama wale watu ambao wanaishi naye hapo nyumbani.
Basi kwa hivyo imam amewekwa kwa lengo gani katika swala?
Mtume anasema kwamba juila al-imamu liutammu bih, amewekwa imamu ili afatwe. Fa idha kabbara fakabbaru, hivyo basi atakapoleta Allahu akbar, basi na nyinyi mlete Allahu akbar. Wa idha qaraa fa ansitu, na atakaposoma kisomo basi nyinyi nyamazeni, msikilize kile kisomo cha imamu. Wa idha qala ghairil maghdubi alayhim waladhdallin, atakaposema haya maneno basi faqulu amin, basi nyinyi semeni amin. Ala kuli hali, imamu amewekwa ili afatwe, akirukuu mrukuu, akisujudu msujudu, akiinuka muinuke, akikata shahudi mkae tashahudi, akitoa salamu mtoe salamu. Ala kuli hali amewekwa imamu katika sala ili aweze kufuatwa.
Na basi yule ambaye ataenda kinyume na hiki, mwenye atawaenda kinyume na kile ambacho imam anasema, yani hukumu ya yule ambaye anaenda kinyume na imam.
Hukumu ya yule ambaye anaenda kinyume na imam, kwanza kuna mambo manne katika swala.
Naam.
Kuna almutabaa, kumfuata imamu; almusabaqa, kushindana, yani kushinda.
Naam.
Kuna wale ambao watu wako na kile kimbelembele, yani unaonekana wao wanaendaenda mbele, wanamtangulia hata imamu. Imamu ataja rukuu ya misharukuu, hiyo ni almusabaqa, kushindana. Kuna almuwafaqa, kuwafikiana na imamu, yani wewe unaenda naye sambamba.
Akisema Allahu akbar tena wewe umeshasema, akiruku tena wewe umesharuku, yani umeenda naye sambamba, akiinuka na wewe umeinuka, yani umeenda naye sambamba. Inaitwa almuwafaqa. Na nyingine inaitwa almukhalafa.
Mm.
Almukhalafa ni kumkhalifu imamu kabisa. Ndio tena mtu labda mtu imamu amerukuu, yeye bado yuko kiamu, amesimama anasoma al-Fatiha ama anasoma sura nyingine. Imamu yeye ametoka kwenye rukuu, yeye sasa imamu ndo anaenda kule kwenye rukuu. Almukhalafa, hii ni kumkhalifu.
Mm.
Sasa katika hizi nne amebana almutabaa, kumfuata imamu, na almusabaqa, na kushindana na imamu, na almuwafaqa, na kuwafiki na imamu, na almukhalafa, na kumkhalifu imamu.
Naam. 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 Naam.
Inatakikana hapa katika hizi nne ni almutabaa, kumfuata, na hizi tatu hazitakikani. Almusabaqa, kushindana na imamu, kwenda kumtangulia imamu kimbelembele haitakikani. Kuwafiki naye, kwenda naye sambamba pia haitakikani, na kumkhalifu kabisa ndio haitakikani kabisa. Sasa almutabaa ni vile kumfuata. Sasa kumfuata ni aje? Allahu akbar, na pia Allahu akbar, Allahu akbar, akiruku na unaenda Allahu akbar, yani unaenda baada ya kuwa yeye ametangulia, unamfuata. Inaitwa almutaba. Kumfuata ndicho ambacho kinachotakikana katika sala. Sasa na hatari ya hili kumkhalifu imamu ama kwenda kumtangulia mtu kuwa na kimbelembele zaidi, imekuja katika hadithi kwamba tumesema kwamba ala yakhsha ahadukum, hivi aogopi mmoja wenu
Mm.
An yaj'ala Allahu idha rafaa qabla al-imam, hivi aogopi mmoja wenu pindi anapoinuka kabla ya imamu, an yaj'ala Allahu ra'sahu ra'sa himar, Allah asije akajalia kichwa chake kuwa ni kichwa cha punda, au ayaj'ala Allahu suratahu surata himar, au Allah akaifanya sura yake kuwa ni sura ya punda.
Punda. Naam.
Sawa, yani vile mtu kumtangulia tangulia imamu, kuwa na kimbelembele katika swala. Sasa mtu atakikane asije akaingia katika onyo hii ama tahadhari ya Mtume kwamba je, haogopi mmoja wenu anapoinuka kabla ya imamu, Mungu akaja akafanya kichwa chake kuwa ni kichwa cha punda, au akaifanya sura yake kuwa ni sura ya punda, kwa sababu nini?
Mm.
Ya kumtangulia imamu au kumkhalifu imamu. Mwishaona jambo ambalo mtu atakikana kutahadhari sana.
Naam. Naam. Na basi ni nani ana haki zaidi ya uimamu ya kupewa haki hiyo, yani akuwe kama imamu?
Nadhani hiyo tayari tumeshabainisha hiyo swala.
Naam.
Ni yule ambaye anaelewa ile sala zaidi, anaelewa ile hukumu zaidi ya swala, na si yule ambaye tu anajua tu kusoma Qur'ani tu.
Mm. Mm. Na basi kukuwa imamu hailinganii katika miaka ya kuwa lazima ufike mwaka fulani ndio wewe ukuwe wewe ni imamu. Ukishakuwa na yale ambayo umekwisha yataja awali, basi wewe uko tayari kukuwa imamu.
Anayefaa kuwa imamu ni yule ambaye ana uwezo, yule ambaye mwenye kupambanua, yule ambaye amefikia umri wa kupambanua, anajua nzuri na baya, sawa.
Naam. Mm.
Na kaa pia na kaa sala yake anaijua, sala yake anaijua, sawa.
Naam. Mm. Naam.
Anajua kusoma Qur'ani, anajua maneno ya swala. Sasa na umri wake pia na hii inaitwa miaka ya tamyizi, ni miaka 6 7 kwa mujibu wa Mtume.
Mm. Mm.
Hata 6 pia mtoto anakuwa tayari ameshaanza kupambanua.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sasa yule ambaye mwenye kupambanua anafaa kuwa imamu. Hata nani hii huyu Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma aliswali kuna kijana zao za Mtume aliswalisha, alikuwa na yeye yuko na umri wa miaka 6, akiwa na umri wa miaka 6, unasema hadi 7.
Naam. Mashallah. Sita.
Kwa sasa madamu miaka 6 hadi 7 ni miaka tayari mtoto anakuwa tayari ameshajua kupambanua, na madamu sala anaijua, huwa anafaa fani, anafaa kuswalisha watu.
Mm. Mm. Na je, anaye mazingaombwe au kidajali, yani anaye gaidi kiilmu ama yule ambaye ako na elimu ya ghaibu anaweza kukuwa imamu?
Mtu ambaye anadai kuwa yeye anajua elimu ya ghaibu, yani ule mtu ambaye mwenye mazingayombwe, wanasema hivyo mazingayombwe, sijui mazingayombwe, mazingayombwe, ama mtu ambaye anaita kwa kuwa ni dajjal.
Naam. Naam. Naam.
Dajjali mtu ambaye Anadai kuwa ana elimu ya ghaibu, mtu huyo hafai kuwa imamu, kwa sababu mtu mwenye kudai kuwa yeye anajua elimu ya ghaibu ni mtu ni kafir,
Naam. Pengine uweke wazi.
kwa sababu hakuna ambaye anayejua elimu ya ghaibu isipokuwa nani?
Allah.
Allah. La ya'lamu ghaiban illa Allah, hakuna ambaye anayejua elimu ya ghaibu isipokuwa Allah.
Naam.
Sasa akaja mtu akasema mimi akaja mtu akadai mimi najua elimu ya ghaibu, huyo ni muongo na tayari ni kafiri.
Naam. Mm.
Ni kafiri.
Kafir.
Sasa akishakuwa ni kafiri hafai kuwa imamu, hafai kutangulizwa kuwa imamu. Hata pia mshirikina, kwa sababu tunasema kwamba imamu kama ni muovu,
Naam.
sala yake ni sahihi na sala pia ya maamuma ni sahihi. Sasa kama sasa atakuwa tayari kama vile ni mshirikina imamu. Sasa huyu ni Muislamu lakini ana mambo ya ushirikina, ana mambo ya kichawichawi. Sasa akishakuwa ni mushriki huyo, japokuwa na swali, japokuwa anafunga, huyo ni kafir. Umeshaona? Sasa huyu sasa hatofaa kupitishwa mbele, kwa sababu utajua huyu mwenzetu anaswali anafunga kama sisi, lakini ni mshirikina, ana mambo ya uchawi uchawi, tayari huyo ameshakuwa ni kafir. Uchawi ni ukafiri, ushirikina ni ukafiri. Sasa huyu hafai kabisa kutangulizwa. Sasa yule ambaye ni imamu lakini ni muovu, ni muumini, ana mambo ya uchawi, sawa, adai kuwa yeye anajua elimu ya ghaibu, sawa, ana mambo ya ushirikina, madamu ni Muislamu lakini ni Muislamu muovu, akiswalisha swala yetu, sala yake ni sahihi na sala ya maamuma ni sahihi.
Naam. Basi angalau ungeeleza, maana wengine huenda wakajiuliza elimu ya ghaibu hiyo ni elimu aina gani?
Ni kama vile mtu kudai labda anajua mambo ya kesho, anajua mambo ya kesho.
Yeah.
Kwa mtu anajua mambo ya kesho? Hakuna, isipokuwa ni Allah ndiye anajua kitachokuja kesho.
Hakuna isipokuwa Allah.
Ama sasa hivi tuko tunaongea, kuna mtu anajua mambo ambayo yatakayopatikana baada ya hapa? Hakuna mwenye anajua.
La.
Hiyo ni elimu ambayo Mungu mwenyewe ndiye anajua kitakachotokea baada ya hapa, kile ambacho kitakachotokea kesho na kesho kutwa. Kwa sasa ni mtu ambaye kudai anajua kile ambacho kitachotokea baadaye ama mbele, kesho, kesho kutwa patakuwa kadha na kadha, anadai hivyo.
Naam.
Sasa hiyo inakuwa ni udajali, ni mtu wa mazingayombwe. Mtu kama huyu tayari anakuwa ni kafir kwa kudai kuwa yeye anajua elimu ya ghaibu.
Naam, ustadha, nadhani kwa sasa umeeleza maana ya imam wa msikiti kwa upana, na hata pengine tukaiongelelea basi hii imamu kwa sehemu tofauti tofauti. Naomba sana tuendelee siku nyingine, maana naona muda wetu wa kukaa katika studio unakwisha. Naomba siku nyingine ututengenezee basi viongozi wa nyumba wanafaa kukaaje, na viongozi wa kinchi, viongozi wa aina mbalimbali, angalau tukishajua yule kiongozi wa kimsikiti anafaa kufanya hivi na anafaa kufuatwa na kadhalika. Ndugu wapenzi watazamaji, tunawashukuru sana kukuwa na sisi katika Al Hidaya Online Channel ambayo ni ukumbusho kwa umma, ikiwa leo tukiwa na Sheikh Abbas akieleza imamu wa msikiti, akieleza ni nani anasihi kukuwa imamu na ni nani, ni vipi imamu anafaa kuheshimiwa katika msikiti. Na basi kama utakuwa mwenye kuzingatia hizi zote, basi wewe utakuwa miongoni mwa wale ambao wameamini. Maana Rasul sallallahu alaihi wasallam ama anasema ya kuwa na tuwaheshimu wale viongozi ambao wako miongoni mwetu. Sasa kama hautakuwa unamheshimu imam, basi wewe utakuwa unaenda kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukimalizia, Sheikh Abbas, tunakuomba husia kuhusu hii mada ya al-imam kwa muda wa sekunde 30 kwa umma.
Naam, kwa usia watu lazima waone maimamu kama ni maimamu, bi maana imamu pale msikitini ni kiongozi, bi maana anaendesha majukumu ya msikitini kama kuswalisha, kutoa darsa, yale mengine yote ambayo yanahitajika kama vile mtu kumuuliza imamu masuala ya kidini.
Naam.
Bwana imamu pale msikitini yeye ni kiongozi, yeye ndio anatawala wale waumini katika mambo yao ya ibada. Sasa huyu anafaa apewe heshima yake kama kuwa yeye kama imamu aheshimiwe, na yeye pia imamu pia na yeye pia na imamu pia na yeye imamu pia asiwe pia na kiburi na jeuri akaja kuwadharau wale mamumu kwa sababu eti yeye ndio kiongozi katika msikiti ama yeye ndio anawaendesha katika msikiti.
Bimaana sasa imamu achunge zile heshima za watu wake na pia maamuma pia achunge pia heshima ya imamu. Umeshaona?
Naam.
Wote hao wote wanahitaji kuheshimiana, isionekani kwamba kuna kudharauliana kati ya imamu na watu wake, au maimamu maamuma waje kumdharau imamu, kitu ambacho kitakikani. Madamu kama yeye ni imamu amepewa fursa hiyo, majukumu hayo, basi pia ni kwamba Mungu amuongoze kama vile Mtume alivyowaombea dua, Mungu awaongoze maimamu, bimaana waweze kuendesha majukumu kwa usawa, kwa usahihi vile vinavyotakikana ya msikitini kuwahudumia, yani maamuma. Na vile vile kwamba sasa Mungu pia aweze kufanya nini, aweze kuna nini kuleta mapenzi, mahaba, upendo kati ya imamu na maamuma zake na maamuma pamoja na imamu, awe mapenzi kati yao, sionekani kuna uadui, sionekani imamu ni adui wa maamuma na maamuma ni maadui wa imamu, kitu ambacho kitakikani watu kuwekeana husda, vinyongo nini, bali pawe upendo, ushirikiano kati ya imamu na maamuma na maamuma na imamu, ili kwa sababu sisi wote hapa tuna swali kwa sababu ya kufanya kutafuta radhi za Allah.
Naam.
Sasa kama una swali na kinyongo na mwenzako, unaswalisha na kinyongo na mwenzako, hiyo haitakikani. Lazima sote tuwe na upendo na mahaba kati yetu na huruma kati yetu, na Mungu atuwafikishe na tuwezeshe na aweze kutujalia hayo mapenzi na huruma na mahaba kati yetu.
Amin. Allah na atuhifadhi na Allah atujazie moyo wa kupenda maimamu zetu. Shukran sana kwa kutolea darsa ambayo ni muhimu, na tunaendeleeni kuwaalika kulike na mshare ili darsa ifikie Waislamu wengine. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.